Karibu kwenye Nijuze. Baharini kumekuwa na uwepo wa maelfu ya viumbe ambao wamekuwa na maajabu tofauti, ambao wamekuwa na maajabu mbalimbali yenye kushangaza na kustaajabisha, na muda mwingine hubaki kuwa ni kama kivutio kwa watu mbalimbali duniani. Siku ya leo kupitia Nijuze kutoka hapa Mshindo TV, nitakujuza maajabu ya kiumbe wa baharini mwenye uwezo wa kuishi baharini na nchi kavu, ambaye amekuwa na maajabu mengi tofauti na wengi hadi leo hubaki kustaajabu kutokana na mengi ambayo yupo nayo. Na kiumbe huyu si mwingine bali ni PWEZA. Na leo nitakujuza maajabu matatu tu ambayo yanamuhusu samaki aina ya PWEZA. Lakini kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, basi usiache kufanya hivyo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati. Jambo la kwanza na la msingi ambalo unapaswa kulifahamu kutoka kwa samaki aina ya PWEZA, unapaswa kufahamu ya kwamba PWEZA ana uwezo wa kujibadilisha rangi tofauti tofauti kutokana na mazingira husika kama alivyokuwa kinyonga. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa na watafiti wa viumbe wa baharini, wametueleza kwenye tafiti zao kwamba PWEZA ana uwezo wa kujibadilisha rangi 12 za aina tofauti kutokana na mazingira husika. Na kitendo cha PWEZA kujibadilisha rangi tofauti ni kutokana na maumbile ya seli zake, na kitendo hicho anaweza kukifanya ndani ya sekunde 3 kujibadilisha rangi tofauti tofauti. Mara nyingi PWEZA hupendelea kufanya hivyo ni kutokana na kujilinda na maadui zake, au muda mwingine hufanya hivyo kwa ajili ya mawindo. Jambo la pili na la muhimu ambalo unapaswa kulifahamu na kulizingatia kuhusiana na samaki aina ya PWEZA, damu ya PWEZA rangi yake sio nyekundu kama ambavyo tumezoea kushuhudia viumbe mbalimbali ulimwenguni, rangi ya damu zao zikiwa ni nyekundu, lakini imekuwa ni tofauti kwa PWEZA, maana PWEZA damu ya rangi yake ni rangi ya bluu. Ukifuatilia tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa na watafiti wakubwa duniani, wanathibitisha hilo kwamba damu ya rangi ya PWEZA siyo rangi nyekundu kama ambavyo tumezoea kwa viumbe wengine, bali rangi yake ni rangi ya bluu. Jambo la tatu na la mwisho ambalo ungepaswa kulifahamu na kulizingatia kuhusiana na maajabu ya samaki aina ya PWEZA, unapaswa kufahamu ya kwamba PWEZA hushiriki tendo la kujamiana mara moja tu katika maisha yake yote, na badala yake baada ya siku kadhaa hupoteza maisha. Kwa upande wa PWEZA dume, baada ya kujamiana humchukua siku 5 hadi 10 na ndipo hupoteza maisha. Kwa upande wa PWEZA jike, yeye huchukua muda kidogo tofauti na PWEZA dume, hadi pale ambapo PWEZA jike atataga mayai yake na kutotoa vifaranga, na baada ya kuangua mayai yake ndipo hapo hupoteza maisha. Ni kwa sababu yeye ndo ambaye anakuwa ni chakula cha kwanza kwa watoto wake. Kiukweli PWEZA na maajabu mengi ya kustaajabisha na kushangaza, lakini hayo tu ni machache ambayo nimekujuza. Wewe unalifahamu lipi ambalo linamuhusu samaki aina ya PWEZA ambalo hapa haujalisikia? Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.